Unaweza ukatuambia kiufupi tu kama kwa dakika 3 kwamba nini siri ya kupungua kwako, nini umeacha, una nini ambacho unakula kwa haraka haraka tu, na nature ya mazoezi unayofanya kwa haraka haraka, ili mtu mwingine ambaye anasikiliza kipindi chetu hiki, kwa sababu tuko live katika iTunes, katika YouTube, pia katika Facebook, na katika website zangu zote watu wanasikiliza sasa.
Okay.
Kwa hiyo hebu tupe ni brief, unakulaje, kitu gani ambacho kimetransform your life ndani ya miezi miwili tu?
Well, first I stopped to drink alcohol in general.
Okay.
I was a wine lover. Nimeacha kabisa kabisa. Secondly, nimeacha kula vyakula ambavyo walituaminisha low fat.
Low fat, yes.
Yes.
Safi sana.
Yaani mimi ndo dokta, miaka yote nilikuwa nakula low fat.
Yaani point yako ni nzuri sana.
Hivyo vitu niliaminishwa. Yes.
Yes.
Yaani hata dokta ulivyoniambia kula maziwa haya, kula mafuta haya. I was like, "Doctor crazy? Mi I'm gonna gain weight. I'm gonna gain weight."
Yeah.
Yaani nikawa najiambia mwenyewe. Nikasema nikamwambia my partner like, okay, let me try. Na nikiona ndani ya miezi mingapi sijafikia ninavyotaka, I'm gonna call him. Yani I was kind of frustrated when you say eat fat food. I was like, what is this? Because nimejiaminisha kwenye low fat stuff. Yani nilikuwa nikienda kununua maziwa nanunua low fat, nikienda kununua sijui nini low fat, sijui niki nini low fat.
Biskuti zimeandikwa low fat.
Yeti nikila any snack I'm looking for low fat.
Mafuta ya vegetable fat for bread spread, low fat.
Hicho ni cha kwanza. Ehe, yeah, naenda kwenye low fat hiyo yani hiyo ndio nikaiacha, ndio niliacha. Nafikiri hiyo ni moja ya mafanikio yangu makubwa, kwa sababu nimerudi kwenye ile fat nzuri ambayo umeimention kwenye kitabu.
That's great.
Yani hiyo ndio niliyosimamia, ingawa moyoni nilikuwa
Okay, kwa hiyo umeacha kunywa pombe, hamna cha wine, hamna cha bia, wo, wo, wo.
yani I'm good mpaka saizi, I'm good.
Umeacha. Kitu cha pili, umeacha vyakula vyote ambavyo vinaandikwa low fat.
Low fat, yeah.
Kwa hiyo wewe kwako low fat is junk food.
Yani I was is junk food na ni sumu, and I was so nervous like, babe, kwa nini dokta anasema hivi vitu, mbona hivi ndo vitatunenepesha? Lakini nikasema anyway,
Kitu cha tatu. Kitu cha tatu.
cha tatu, calories, kuhesabu calories.
You was counting calories.
Doc, nikwambia kweli, yani mimi nilikuwa nakula, yeah, nilikuwa nakula vyakula na hesabu calories. Nilikimbia, sijawahi kula, nilisimama kula hiyo inayoitwa avocado, sikuwahi kula kwa sababu ilikuwa na calories nyingi.
Because calorie nyingi.
Niliacha kula salmon fish kwa sababu salmon ina calories nyingi, na kwenye huko nilikokuwa nakwenda nilikuwa naaminishwa hivyo, nilikuwa nimeambiwa nile,
A calorie is a calorie.
yes. Yani hicho ni kitu cha tatu, yani kilichonifanya nifanikiwe, niliacha kuhesabu calories, nikawa nakula sasa, nikawa very comfortable, nanunua zangu salmon fish na kaanga mafuta mazuri na kula.
Yaani mwanamke unamwaga point zinaniingia hadi kwenye mfupa.
I'm very comfortable na I swear, yeah, I swear. And nilivyosoma tu kitabu chako, hivyo ndo ni vitu ambavyo vilinihamasisha, kwa sababu hayo ndo mafunzo yaliyonipeleka wrong.
Kwa hiyo if you want to lose weight, never count calories.
Unasema calories, yes. Yani nilistop right away.
Katika kitabu changu nimeandika chapter inasema mapungufu ya elimu ya kuhesabu calorie na athari zake.
Yani dokta, nilizingatia, nilisoma ile, yani it was clicked, yani it clicked to me. I was like, this is foolish nilikuwa ninafanya. Mimi nilikuwa naogopa, I was scared. I mean, Nilikuwa na run vyakula vyote vyenye high calories. Ah, saa hizi
Kweli. Hivi wewe ushagawahi kupitia unesi, eh?
Yes, my history actually, I was in a Bugando school after finishing, I mean, after I did, yeah, I didn't finish there.
Yeah. Wow.
Then I moved to KCMC.
Wow.
So, I mean,
You are my college mate.
I know, in a such a way, I'm a nurse.
Wow.
Although in life way, sikuwahi kupenda hiyo kazi.
Wow. Very disappointing.
Yeah, I know, right? He disappoints, but he helps me with my family too.
Ah.
It disappoint like, lakini natumia kuwaelimisha watu kama nina nafasi.
Okay.
Nafikiri naongea sana, labda ndio maana nikahama kwenye unesi nikaenda kwenye utangazaji na uandishi.
Wow. Okay.
Yeah, which is I'm happy to be in that position right now pia kwa sababu sasa hivi ni counselor, so I'm counseling kuhusu magonjwa sugu pia watu waliobobea katika maradhi ya ulevi wa madawa ya kulevya waliobobea katika alcoholic system na child abuse.
Okay. Uh-huh.
Kwa hiyo na counsel vijana na counsel watoto, naishi na watoto, ndio maisha yangu. So nimekuwa tu mwongeaji mzuri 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 sana, lakini nimeshindwa kuweka as a nurse.
Okay, tunaendelea. Kwa hiyo cha kwanza umesema pombe umeweka pembeni, umeacha vyakula vyote low fat, umeacha ujinga wote wa kucount calories.
Yeah, they are low fat. Nimestop calories, yani hiyo nimetupa pembeni, yani ndio nafikiri yani ndio dokta, hiyo ndio nafikiri hivyo vitu yani nimesema Mungu wangu, nilikuwa wapi siku zote?
Yes. Yes.
Wewe dokta, kwani nilikuwa wapi siku zote? Mbona umetuchelewesha hivi?
Ehe. Kitu cha nne. Kitu cha nne.
Sasa cha nne ndo huwa na mazoezi was part of my life actually, so naendelea kufanya mazoezi kila wakati na yes, so nafanya sana mazoezi.
Yes. Yes. Yes, unajua watu wengi wanaenda kwenye mazoezi for the purpose of losing weight. Kitu ambacho ni negativity kubwa sana.
Mm-mm, mm-mm.
Tunatakiwa tuende kwenye mazoezi kwa ajili ya kazi zingine za mazoezi, like kuboost shughuli za mwili, kuboost mzunguko wa damu, mmeng'enyaji wa chakula, kupunguza stress za mwili.
Me no, it yes. Yeah. Mm-hmm.
Umeona eh? Kwa hiyo mazoezi yanaongeza uwezo wa ubongo wako kufikiri vizuri, yana sharpen ubongo, yanaimarisha na improve sleep cycle ya mtu.
Yeah. Yeah. Uh-huh. Yeah. Sure.
Kwa hiyo mazoezi yana kazi nyingi.
Yes.
Sasa mtu anaenda tu kwenye mazoezi for the purpose of losing weight, alafu akirudi nyumbani anakula junk foods.
Yeah. No, no, no. You can't do that.
Alafu nikwambie kitu,
If you go,
Tanzania kuna kitu cha ajabu sana.
yeah.
Tanzania ukitoka tu gym nje pale kuna juice. Yani ukimaliza tu kupiga ile mziki wa aerobics, unapiga juice, unapiga Fanta.
I mean, guess what? Insulin index is itakuwa pale pale.
Glycemic index, yani mtu anatoka hapa anakula vyakula ambavyo vinasisimua insulin kwa wingi.
Glycemic index itakuwa pale pale. I know, right? Uh-huh.
Yeah.
Glycemic index itakuwa high, your insulin index, yeah, I mean, unazidi kuichochea, unachochea tu ule mambo ya ku, right?
Yes. Yes, losing weight is all about hormone.
I know.
Unajua nilipokuwa darasani nilikaa mwaka kama miaka 5 iliyopita. I was trying to think deeply, kwa nini watu wananenepa hivi? Where we went wrong? Umeona eh? Kwa hiyo nikawa nasoma theories.
Yeah. Mm-hmm.
Kulikuwa na kitabu kimoja kimeandikwa na profesa wa Mayo Clinic. Alikuwa anaeleza theories of obesity, kwamba kitambi kinatokea. There are a lot of theories, more than 15 theories ambazo ziko recognized. Kwa hiyo nikawa nasoma one theory after another. Nikaja nikagundua kwamba calories counting theory, energy balance model of obesity is useless. Kwa sababu practically wewe unanunua ndizi. Ili kuijua ndizi na calorie ngapi, unatakiwa kwanza uipime kwenye mzani.
Yeah.
Au uwe na chati. Ile chati inaonyesha ndizi moja yenye ukubwa huu, ina yenye ozi hizi au yenye gramu hizi, ina kalori hizi. Umeona? Kwa hiyo nasema practically Mtanzania wa kawaida hawezi kutekeleza hii elimu.
Yeah.
Umeona? Sasa ndo nikaja kugundua inaweza kuwa ndo elimu ya hivi, kula ugali ngumi, kula wali ngumi, kula, ni kwa sababu they have failed kutranslate elimu ya calorie to the community.
Yeah.
Kwa hiyo nikaja nikajiuliza tena, what are other theories?
Yeah.
Nikaja nikasema, kumbe mafuta yanarundikwa na homoni. Kuna homoni ambayo inarundika mafuta inaitwa insulin.
Yeah.
Yaani insulin huwa inachukua ile nishati iliyobaki ambayo haijatumika inahifadhi katika mfumo wa mafuta. Halafu ile hiyo hiyo homoni ambayo inahifadhi mafuta huwa inazuia yale mafuta yasiunguzwe.
Yeah.
Kwa hiyo unapotoka kwenye mazoezi, mwili wako umefanya mazoezi ya masaa 2, mwili wako unaingia kwenye fat burning phase.
Mm. Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo ukishatoka tu pale ukapiga juisi, ile homoni ya insulin ina spike, ikisha spike inaenda kushut down ile process ya kuunguza mafuta.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mwili wako unaconvert kutoka kwenye fat burning phase unaenda kwenye sugar burning and fat storage phase.
Face, yeah. Mm.
Kwa unajikuta mtu anatoka mazoezini, akishatoka tu kwenye mlango wa mazoezi, and matokeo yote aliyoenda kuyatafuta gym yanapotea. Kwa hiyo sio kwamba mazoezi ni mabaya, na watu wengi huwa wananiquote vibaya kwamba mimi si emphasize watu kufanya mazoezi, lakini watu wanakuwa emphasized, wameelimishwa sana kuhusu mazoezi, lakini they are doing wrong kwenye kula.
They are doing wrong kwenye kula. The thing is to, that's why you don't, I mean, like insist them in a workout is because you want them to stay in a health eating first. If they know what they eat, they can go ahead and do exercise. But if you're doing exercise, it's not the excuse. Is no excuse to go and eat anyhow. Just follow the instruction. Exercise, eating right is it understand?
I want to ask you the last question. Unakula nini?
I'm here.
Unakula nini? Ulikuwa unataja zile don'ts. Nataka unitajie do.
Mm-hmm.
What do you eat?
Okay, per day au sasa hivi niko kwenye mfumo huu unavyofanya.
Unakula vyakula gani? Your favorite foods. I want to know why ume lose weight.
My favorite food first, kwa sababu naamkaga mapema. Okay.
Unakula nini?
My favorite food kwa sababu naenda kazini early, always in the morning nachukua black coffee, nafanya black coffee wakati na drive to go to the work.
Okay. Okay. Okay.
Lakini pia nakuwa na almond tayari na package ya almond in the car, so all the time when I feel to eat, I grab that some snacks and throw in my mouth. Lakini pia my main food is meat and vegetables ambao nakula once per day. Ninaweza nikawa nakula vegetable na samaki au nakula vegetable na kuku au nakula vegetable na beef meat.
Okay.
So I can do that, but all the times in my car nina package ya almonds there.
Wow.
I do that, like I throw it like my snacks. Before snacks it was like biscuit, chocolate, which is low fat.
Wow.
Nimetupa kule. Sasa hivi kwenye gari langu, yes, kwenye gari langu na almond na pumpkin seed actually ninayo, lakini napenda sana almond.
Okay.
I don't know why. That is good. Na sasa hivi nimeshanunua unga wa almond, nimeshanunua unga wa coconut na mafuta ya coconut.
So, madam, you are eating a single meal a day.
Natumia sasa hivi coconut na olive oil. That's it.
A single big meal a day.
Yeah, big meal.
Wow.
Yes.
That's now.
Na nikitaka kula, nikijisikia kula matunda, kwa kweli kabisa nachukua avocado yangu ninakula vizuri kwa raha zote.
Tunda ambalo ulikuwa hauli kwa sababu lina kalori nyingi.
Tena nilikuwa silitaki hata kulisikia katika maisha yangu. Sasa hivi ndo nalila kila, hata sasa hivi nikupigia picha kwenye friji yangu nimejaza avocado na mtindi umeandikwa plain yogurt, yani ni full fat plain yogurt, haujawekwa flavor.
Wow. Aha. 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 Safi kabisa.
Mitindi ya huku ina flavor, ina wameweka flavor wameweka
Vanilla, strawberry, chocolate flavor.
strawberry, chocolate, whatever, which those is sugar added.
You know what?
That is sugar added.
You know why? Maziwa yana ingredient zifuatazo. Kwenye maziwa kuna protini. Kuna protini moja ambayo inaitwa whey protein, ile protini ambayo wanatumia magym builder kutengeneza body.
Yeah.
Zile protini zina ni protini. Kuna protini nyingine inaitwa casein type 1A ambayo iko kwenye maziwa. Mbali na protini kwenye maziwa kuna fat, kuna mafuta.
Uh-huh.
Lakini pia kwenye maziwa kuna sukari inaitwa lactose sugar.
Pia kwenye maziwa kuna unanipata?
Nakupata.
Yes, pia kwenye maziwa kuna lactose sugar. Sasa wanapokuwa wanatengeneza skimmed milk, wana extract au wanachuja ile fat content inatoka kwenye maziwa. And remember that fat is the natural flavor of the food. Ukichukua nyama ambayo au nyama ambayo ni fat, fat meat au fat beef, ukiweka imechomwa, ukiweka mdomoni ni mouth watering, yani kinywa chote kinaloa mate, you know? Lakini ukichukua samaki pia wenye mafuta ukiweka mdomoni, ladha yake ile, umeona eh?
Yeah.
Kwa hiyo mafuta ni natural flavor, ni ladha asili ya chakula. Sasa ukiondoa mafuta kwenye maziwa yakawa skimmed milk, unaondoa pia na ladha asili ya maziwa. Kwa hiyo yale maziwa yanakuwa tasteless, yanakuwa hayana ladha. Kwa hiyo ili kuyafanya yale maziwa yawe na ladha nzuri, ndio maana wanaweka chocolate flavor, vanilla flavor, strawberry flavor, umeona eh? With sugar.
Yeah.
Kwa hiyo yanatakiwa yaitwe low fat high sugar milk.
I know.
Unaona eh? Yes. Eh. Kwa hiyo
Kwa hiyo yeah, ndio maana
na maziwa yale Mr. Show, kwanza kabisa ni low fat high sugar. Itakuwaje ni salama kwa mtu mwenye kitambi au mtu mwenye kisukari? Kitu kingine ni kwamba while they are extracting fat from the milk, wana extract pia na fat soluble vitamin ambazo ni vitamin A, vitamin D, vitamin E, zinaondoka pamoja na mafuta kwa sababu zile ni fat soluble vitamin.
Haiwezi.
Sasa ili kukutrick kwamba they have not removed, they have not disturbed those fat soluble vitamins, they add artificial ones.
Yes.
Ndio maana yale maziwa yameandikwa enriched with.
Oh,
Yes, kwa sababu we expect to find naturally those vitamins there. Kwa nini wana enrich na vitamin A na vitamin D na vitamin E?
wow.
Kwa nini wana enrich? Kwa maana ni kwamba zile natural ones zimeondoka wakati wa kuchuja mafuta, and then wanaweka artificial ones.
Wow.
Kwa hiyo kwa nini kama unataka maziwa, why usitumie full fats plain?
I know.
Yes, that's
Sasa ndo siri yangu katika maisha yangu tangu nimesimamia science ya mapishi, ndo ninakwenda na vitu hivyo nilivyokuambia.
wow.
La kwanza nimeacha kuhesabu, nimeacha kula hivyo vyakula vyote ambavyo vimeandikwa low fat, sugar, whatever, and vile vile pia nimejitahidi not to count calories, sihitaji. Ninakwenda kwenye mazoezi vizuri, lakini pia maziwa na nakunywa ya mgando ni maziwa ambayo yako full fat plain, naweka na kijiko kimoja cha chia seed, bas nimemaliza.
Okay.
Kwa hiyo yeah, na saizi na yogurt nina
Sasa hivi Marekani ni saa ngapi?
ni saa 10:57, saa 11 kasoro 3 jioni.
Saa 10 jioni. Huku Tanzania ni saa 6 kasoro dakika 3.
Wow, doctor, you have energy.
Yes, saa 6 kasoro dakika 3.
You didn't sleep until now.
Niliplani sana siku ya leo, nilitamani sana siku ya leo uweze kushare testimonies zako hizi ulizotupatia, share experience yako. Pia nataka kujua we Marekani unaishije. Unaona eh? Unajua kula sio vita. Unaona jinsi unavyokula simple foods na unashiba.
Tena simple afu vitamu. Ah, Nakula.
Ila mimi I'm proud of myself kwa sababu hadi we kivuruge kabisa umeweza kufuata sayansi ya mapishi.
Umenimaliza.
Basi watu wengi wanaweza kufuata sayansi ya mapishi.
Kabisa, kabisa.
Yeyote anayesikiliza interview hii nadhani ataanza kufuatilia sayansi ya mapishi.
Absolutely, absolutely, doctor.
Basi mi nataka nikutakie usiku mwema na pia jioni njema kwa huko.
Asante sana, nimefurahi mno.
Mungu akubariki sana, pole sana.
Very, very special. This is very special, doctor. You can reach a lot of your many clients, but you just decided to reach your Kivuruge one.
Pia karibu Tanzania. Karibu Tanzania.
Mbegu za maboga zinapokuwa katika mfumo wa unga kama hivi unavyoona, ni virahisi sasa kupika mapishi mbalimbali. Unaweza ukapika chapati za kumimina za mbegu za maboga, unaweza ukapika mikate ya mbegu za maboga. Mbegu za maboga zina kiwango kidogo sana cha wanga. Uchache wa wanga katika mbegu za maboga ndio unaosaidia mbegu za maboga zisiwe na uwezo mkubwa wa kupandisha sukari, ndio unaosaidia mbegu za maboga zisiwe na uwezo mkubwa wa kudhuru matokeo yako kama wewe unapunguza uzito. Mbegu za maboga zinatupatia madini ya magnesium. Madini ya magnesium yana faida kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwanza, madini ya magnesium yanasaidia kuendesha zaidi ya shughuli 300 katika mwili wa binadamu. Lakini pia magnesium huwa inasaidia damu iweze kupita vizuri katika mshipa wa damu katika presha nzuri. Zina mafuta mazuri ambayo yanaitwa omega 3. Kazi yake kubwa ni kuzima moto unaoendelea katika mwili wako na ili uweze kujitibia maradhi mbalimbali ya moyo, presha, kisukari, uzito mkubwa. Ukitumia vyakula ambavyo vina kiwango kingi cha omega 3 una uwezo mkubwa sana wa kuzima hayo maradhi yanayokusumbua. Zinasaidia sana kwa wanawake ambao wanaelekea menopause au waliopo menopause au ambao wametoka menopause. Mbegu za maboga zina uwezo mkubwa sana wa kumsupplement mwanamke na phytoestrogen. Ni homoni natural ambayo ipo katika mbegu za maboga ambayo inasaidia angalau kupunguza kasi ya kushuka kwa estrogen, na hivyo basi inapunguza kudhoofika kwa mifupa, kwa sababu homoni ya estrogen kwa mwanamke huwa inasaidia kuimarisha mifupa, tunaita bone mineralization.